Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Katika msiba wa ndugu yetu Khalfan.
Bwana, shukran sana. Thank you. Thank you so much. Yeah.
Una lipi la kuelezea, una lipi la kumuelezea Khalfan kwa sababu alikuwa mshikaji wako pia wa karibu?
Kwangu mimi ni maumivu, lakini hutakiwi kukufuru, unatakiwa ushukuru. So mimi nashukuru kwa kila kitu ambacho amewahi kunifanyia kwenye maisha yangu, vikubwa na vidogo, kwa sababu mimi na yeye hatukuishi kama watu tu tunaofanya kazi kwamba tukisha shoot video baada ya pale wewe chukua video yako endelea na maisha yako. Yule yupo kwenye maisha yangu kila siku. Umeamkaje papi, uko poa? Mwanangu siko fresh leo, unanicheki? Namcheki. Au yeye oya papi sielewi leo, atanicheki. Umenielewa? Kwa hiyo tumeishi kwa kusaidiana na mtu ambaye amekuwa akinipenda sana. Mapenzi yake kwangu hayakuwa ya kinafiki, alafu alikuwa balozi mzuri sana. Ni kokote akikaa na watu mimi atanizungumzia kwa uzuri, unajua? Kwa hiyo nimepoteza kaka, lakini naumia sana nikifikiria maumivu ambayo anapitia mkewe ambaye ni mjamzito wa miezi 7 sasa hivi, mtoto wake mdogo ana miaka 5. You can imagine bro, sio rahisi, sio rahisi. Alafu Khalfan alikuwa ni fighter, alikuwa ni mtu ambaye anajitoa, anajituma, alafu hata uwe na kidogo kiasi gani ukitaka kufanikisha jambo lako basi yeye yuko radhi ya top up ili mradi jambo lako lifanikiwe. Sisi tunafanya kazi sometimes tunakwama, mabajeti yanafeli, lakini atatafuta namna tu ili mradi jambo lifanyaje, jambo lifanyike. Kwa hiyo mimi nimepoteza mtu, na niseme Mwenyezi Mungu mkubwa, tunashukuru. Ulitupa talent, ulitupa brother na umeamua kumchukua. It is what it is, man. Yeah.
Mara ya mwisho kuzungumza naye ilikuwa ni lini na mlizungumza nini hasa?
Actually mara mwisho ilikuwa mimi na yeye tukutane Wanene Studios kama wiki moja iliyopita, siku chache kabla ya yeye kupata matatizo. Kwa bahati mbaya mimi ndo nilizingua kwa sababu yeye alifika alafu mimi kama nikawa nimelala sana hivi. Kwa hiyo nikamwambia bwana bro, leo nimezingua, lakini kama vipi tutakutana next time. Akaniambia basi sawa, kwa sababu na mimi nina ratiba za kushuti. Kwa hiyo nitakapokuwa nime relax niko free, then tutaonana tena. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho mimi na yeye kuwasiliana, na hapo ni baada ya mipango mingi sana, kwa sababu kuna project yangu mpya ambayo ilikuwa yeye ndo aishoot video yake. Kwa hiyo so ndio hivyo.
Moment gani ambayo itabaki kwako kutoka kwa Khalfan, kwa sababu unasema umepoteza mtu wako wa karibu, ni kama kaka. Kipi ambacho kitabaki kitakuwa kwako kila siku unasema da, huyu jamaa sio kweli?
Brother, ni kama nilivyosema, unajua kuna mengi ambayo binadamu tunafanyiana na sio lazima ukae mbele ya kipaza au uambie binadamu kwamba bwana yeye jamaa alishawahi kunifanyia hivi au alikuwa hivi, lakini amesimama sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo yeah, he was a family. Yeah, hicho tu ninachoweza kusema.
Pole na msiba ndugu yangu.
Thank you so much mwanangu, asante. Peace man.